Siku ya leo Minja Kilimo tumepata nafasi ya kumtembelea mkulima huyu ambaye analima zao la nyanya kama unavyoona kwenye video, na tutapata kujifunza vitu baadhi, kwa sababu katika shamba hili kuna changamoto mbili au tatu ambazo zinamkabili mkulima huyu. Ambatana pamoja nasi, fatana pamoja nasi hatua kwa hatua ili tuweze kutambua kwanza tatizo lililopo shambani, chanzo chake na jinsi ya kudhibiti. Katika shamba hili kuna shida kuu ya kwanza ambayo tumeigundua ni uvamizi wa wadudu ambao wanasababisha kuchorachora majani. Jina maarufu kwa wakulima anajulikana kama chorachora. Unaweza ukaona hayo majani yamechorachorwa. Kitaalamu mdudu huyu anaitwa leaf miner. Na kimsingi mpaka nyanya kufikia hatua hii, majani kuonyesha michoro ya huyu leaf miner au huyu chorachora, maana yake ni kwamba kachelewa kumdhibiti mdudu huyu mpaka sasa. Hayo ni madhara yanaonekana, hayo ni madhara ambayo yanaonekana, maana yake tayari mdudu ameshapita. Na kinachotokea sasa, akishachora namna hiyo, hilo jani tayari anakuwa ameshaua seli la hiyo jani, haliwezi kuendelea kukua, haliwezi kuendelea kuweka ukijani, na matokeo yake majani yanaanza kukauka usipotibu. Na hali hiyo ikiendelea kwa muda mrefu ni na mche mzima unakauka na unakufa kabisa. Shida nyingine iliyopo katika shamba hili ni kutu ya majani, tunaita leaf rust. Unaweza ukaona kuna baadhi ya majani tayari yameanza kuweka vidoti doti. Haya madoti hayo, hiyo ni leaf rust. Na madhara ya leaf rust inapelekea mmea kushindwa kujitengenezea chakula, mmea unashindwa kufanya photosynthesis kwa sababu hiyo kutu inaathiri green pigment ambayo iko kwenye jani ambayo tunaita chlorophyll, na kimsingi chlorophyll ndiyo pigment ambayo inasaidia mmea kuweza kujitengenezea chakula chake yenyewe. Kwa kama itakuwa imeathiriwa kama hivyo ambavyo unaona, maana yake utengenezwaji wa chakula utakuwa ni mdogo na matokeo yake mmea utashindwa kuzalisha sawasawa. Na ndio maana ukitizama mimea hii, miche hii ya nyanya haijafunga sawasawa, maua haitoi vizuri, matunda hayako ya kutosha, ni kwa sababu ya leaf rust. Sambamba na leaf rust kuna shida ya kujikunja majani. Kama unaweza kuona majani yamejikunja, yamefanya leaf curling. Na sababu ya kufanya leaf curling ni uwepo wa utitiri mwekundu. Ukitizama nyuma ya hayo majani kwa umakini, utagundua kuna utitiri mdogo mdogo mwekundu ambao wenyewe unafanya kufyonza maji yaliyoko kwenye jani, unafanya sucking. Kwa hiyo unasuck yale maji, badala ya maji kwenda kwenye mmea, basi unakuta maji yale yanafyonzwa na wale wadudu. Kwa hiyo kinachotokea sasa, mmea unakunja, majani yanajikunja, majani yakijikunja, mmea unashindwa kulisha vizuri na unafanya vibaya. Matatizo yote hayo yana tiba zake, lakini cha kukushauri mkulima, kinga ni bora kuliko tiba. Ni gharama sana na ni hatari sana kutibu kuliko kukinga. Kwa mfano nyanya hii ambayo unaiona imechoka, imestopisha uzazi, kwa hiyo mkulima atagharamika kuanza kuitibu mpaka ije irudi ianze kumzalia, tayari anakuwa amepoteza. Lakini kama utazingatia matumizi sahihi ya viuatilifu kulingana na shida iliyoko shambani, maana yake ili tatizo halitatokea, mmea wako hautastop kuzaa, utakwenda sawasawa kwa kila stage. Kwa hiyo tukianza na tatizo la leaf miner, leaf miner anaweza kudhibitiwa na dawa yoyote yenye kiambata cha cypermethrin pamoja na chlorpyrifos. Kwa mfano ukipata Duduwil inaweza kukusaidia kumwondoa huyu leaf miner, lakini dawa zenye kiambata cha profenofos ndani yake pia zinaweza kukusaidia kumwondoa huyu mdudu. Kwa mfano ukapata Ukapata Mupafosi, Profecron zinasaidia kumuondoa. Lakini kwa tatizo la kutu unaweza ukatumia dawa zenye Mancozeb na Metalax, dawa za kudhibiti magonjwa yanayosababishwa na fungus au magonjwa ya ukungu. Ukatumia kwa mfano Master Kutu au Master Kinga au Linkmill, zozote zenye Mancozeb ndani yake na Metalax zinasaidia kudhibiti tatizo la kutu kwenye nyanya hizi. Na tatizo la tatu la utitiri mwekundu, atapaswa kutumia sumu yenye kiambata cha abamectin ndani yake, kwa mfano Bamiki. Bamiki ina kiwango kikubwa cha abamectin, inaweza kukusaidia kuwasafisha hao wadudu. Kwa hiyo hapo tayari ana gharama ya kufanya dozi tatu kwa wakati mmoja, atibu kutu, wakati huo huo atibu chorachora au leaf miner, na wakati huo huo atibu au utitiri. Yeah. Kwa hiyo anatakiwa na mchanganyiko wa dawa hizo ili aweze kudhibiti na kuirudisha hii nyanya katika hali yake ya kawaida. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Kazi yetu ni kukutafutia maarifa sahihi na kukufikishia hapa hapa kwenye channel yetu. Usisite kulike, kucomment, kusubscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa video mpya basi wa kwanza kupata maarifa hayo adhimu kabisa. Na tungependa kuona kwenye comment hapo umejifunza nini kupitia video hii, na kama una swali lolote pia tuandikie, tuko kwa ajili yako.